Dozen Selection.
Hii ni Get to Know ya Dozen Selection, mimi naitwa Mbunge Mchongo na ripoti habari zote ni perpendicular way. Kama ulikuwa ufahamu kwenye Get to Know, Mbunge wa Mchongo na kusanua hii taarifa, pengine tungeshuhudia performance ya Davido kwenye ufunguzi wa michuano ya kombe la dunia, lakini ilishindikana kwa sababu ya kifo cha mtoto wake. Davido amekuwa kimya kwa muda na kifo cha mtoto wake Ifeanyi ilipelekea kufuta tamasha lake la A-Way ambapo alitarajia kufanya Marekani tarehe 18 Novemba mwaka 2022. Pengine mashabiki walitoa komenti baada ya kuona hii posti, labda wangesema kwamba tungeshuhudia moja kati ya performance ya msanii pekee kutoka Afrika licha ya mashindano hayo huko Qatar ya kombe la dunia kufanyika ni yule mshikaji wa BTS. Sasa kulingana na taarifa ya mfanyabiashara maarufu wa Hong Kong Stephen Hang, Davido amethibitisha kuwa atatumbuiza kwenye sherehe za kufunga kombe la dunia mnamo Desemba 2022. Stephen Hang aliandika ujumbe kwa kutumia lugha ya Kiingereza, alisema kwamba "So happy my brother Davido confirm he will be performed at the World Cup Qatar closing ceremony, can't wait to see him there." Alafu akasindikiza na alama ya King. Okay, mashabiki wa Davido pamoja na mashabiki wa Afrika kwa ujumla kwenye mziki wa Kiafrika tunasubiria kwa hamu kusubiria hiyo bonge moja la performance ambalo limeahidiwa na Davido mnamo tarehe 18 Desemba 2022 huko Qatar. Hii ni Get to Know ya Dozen Selection, mimi Mbunge wa Mchongo.